Maloni walikuwa wako pembezoni, ina maana Shabalala na Kapombe wakipanda wao wanakwenda kuziba yale mashimo. Kwa hiyo timu ilicheza katika mfumo mzuri. Mzamiru Yassin alirudi chini, walikuwa wanacheza watatu nyuma. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mfumo wa Simba walioanza nao dakika 45 kwanza walikwenda kumchanganya Gamondi. Gamondi akawaambia vijana wake tulieni, akakopi mfumo ambao ameingia nao Davis. Kwa hiyo mwisho wa siku akaja akamachua mfumo, akajaribu kubadilisha mfumo na yeye wakawazidi Simba. Kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi naamini Simba amezidiwa na Yanga ni umoja. Yanga ambao tayari wametengeneza compact ya kikosi na Simba combination ambayo Simba hawana. Na Yanga ni timu ambayo ina fitness kwanza, alafu pia wana compact ya kikosi. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini Simba amecheza vizuri, lakini walikuwa wanacheza na timu bora ambayo ina muunganiko muda mrefu.
Okay, sawa. Msimu uliopita Yanga walikuwa wanawaambia hakuna mchezaji Simba anaweza kuanza kwenye kikosi cha Yanga.
Naam.
Tumeshuhudia moja kati ya wachezaji wenu bora msimu uliopita Chama na Baleke wote wakianzia nje. Inawezekana ilikuwa ni kauli ambayo ina ukweli kwenye msimu uliopita.
Mimi inaweza ikawa ni kweli kwa sababu tumeona yani pressing za timu zote mbili walikuwa wana kasi kubwa mno. Yani mtu kama Chama kwenye dakika 45 kwanza hawezi kucheza ule mpira. Kwa Chama tunaomjua sisi hawezi kuingia kwenye ule mpira wa dakika 45 za kwanza. Simba na Yanga wamepresiana. Huyu kwa sababu unajua Simba na Yanga hawaheshimiani. Huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Chama hasingeweza kuingia kwenye mechi kama hii kwa upande wa Yanga. Anasubiri Gamondi kwamba timu iende ikawa press wapinzani wavunje vunje, Chama ndo anaweza kuingia. Lakini kwa kasi kama ile Chama hawezi kukupa kitu.
Sawa, kwenye kikosi chenu hiki ambacho umekitazama, nani ambaye unaona msimu ujao anaweza kuwa nyota wa msimu kwa kikosi cha Simba licha ya kwamba ni mapema sana?
Mchezo wa mpira wa miguu ni kama bahari, huwa bahari haiweki uchafu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi, kila mtu amemwona. Deborah Fernandez kila mtu amemfurahisha kwa kile kitu ambacho alikuwa anakicheza. Ukimwangalia Kajefa wamecheza mpira mzuri sana. Mtu kama Joshua Mutale leo alikamatwa, alikuwa atembei, alionwa kwenye mechi ya Simba Day. Kwa hiyo inaonekana kama ni mwiba atakuja kufanya madhara makubwa, akatumwa kwamba leo akamatwe, na kweli leo hatujamuona madhara yake makubwa. Kwa hiyo alikuwa anaonekana kwenye matukio madogo madogo. Kwa yote kwa yote mimi naamini Deborah Fernandez kwa mtu yoyote mjuaji mpira atajua kabisa yule jamaa anajua mpira. Na mimi naamini Simba wamepata mtu mbadala wa watu ambao wameondoka. Kweli tunajua huu usajili wakicheza kama hivyo wakiwa na consistency nzuri, naamini Simba itafanya vizuri sana kwenye mashindano yote ambayo yako mbele yetu.
Sam, nusu fainali ya ngao ya hisani imetamatika. Mimi nataka nifahamu kama unapewa fursa ya kupanga first 11 ya dakika 90 ambayo imeanza hapo, wachezaji wa Simba na Yanga ukiwachanganya kuanzia golini mpaka 11, wewe ungempa nani na nani?
Yaani kwa golini, kwa sababu leo
Kwa mujibu wa takwimu na performance za wachezaji wote.
yani kwanza mchezaji wangu mimi wa kwanza kabisa katika mechi ya leo ambaye labda ni man of the match, ambaye alikuwa ni mchezaji bora katika mechi ya leo ni Maxi Mpia Nzengeli. Naweza nikasema kwamba na mtu wa pili ni Deborah Fernandez. Leo Aziz Ki alikuwa hayuko bora kabisa katika mchezo wa leo. Si ndivyo? Alikuwa hatuna Aziz Ki yule tunomfahamu alikuwa katika ubora. Mtu ambaye namuingiza katika kikosi, namuingiza Pacome Zouzoua, amecheza mpira mzuri sana. Ukiangalia backline ya Simba namchukua Shemalon. Wamecheza kwa utulivu mkubwa sana na Shamu. Wamecheza katika utulivu mkubwa sana. Namba 6 mimi namchukua mtu kama Khalid Aucho. Amecheza mpira mzuri sana. Si ndivyo? Mtu kama Duke Abuya amecheza mpira mzuri sana. Si ndivyo? Kuna baadhi ya wachezaji ambao unaweza kutengeneza kikosi, ina maana hapa katika utulivu labda naweza nikawaweka kwa namba nikawachanganya. Lakini mmoja mmoja hao niliowataja ni wachezaji ambao kwa mimi leo wameonyesha kiwango kikubwa na kizuri. Dabi ya leo kila mtu amefurahia kwa sababu wachezaji wamecheza mpira mzuri tena kwa spidi kubwa kuanzia dakika 45 mpaka 90. Naam.
Inatoa ishara gani sasa kwa mnyama Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya? Manake katika mechi dhidi ya Mtani watu wakitarajia labda hamna muunganiko, mngeweza kucheza chini ya kiwango, lakini mmeonyesha kiwango bora na kuweza kumaintain kasi ya Mtani na kucheza mchezo mzuri.
Mimi kwanza kabla ya kujibu swali lako napenda kuwatoa mashabiki wa Simba wasiwe na mihemko. Tujue kwamba kwanza tufahamu mpira. Nikiwaambia kwamba timu yetu sisi ina mchezaji mmoja mmoja, muunganiko hatuna, watu wasicomment vibaya kwenye hii statement yangu kwamba mimi na maana tuna timu, tuna wachezaji, hatuna timu. Maana ya kuwa na timu ni teamwork mnapocheza kwa pamoja. Kama ile Yanga unaiona Yanga inacheza kitimu, Simba bado haina muunganiko. Kwa hiyo muunganiko unakuja taratibu taratibu.
Kama Davis anavyoongea. Kwa hiyo mimi naiona Simba ya manufaa zaidi kwa sababu eji za wachezaji zinaruhusu kwenda kupambana zaidi ya misimu minne. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa tukiwapa uvumilivu, tusiwape pressure wachezaji wetu, tukaendelea kuisupport timu yetu, tukawapongeza viongozi wetu kwa usajili ambao wamefanya. Mimi naamini kabisa Simba anaweza kafanya vizuri sana miaka minne hata mitano mfululizo kwa sababu eji za wachezaji zinaruhusu kufanya hivyo.